Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Watu 15 wamekufa kwa moto katika soko la Gikomba mjini Nairobi, mwaka haukutimia tangu moto kuteketeza sehemu kubwa ya soko hilo hilo.
Kasi mno na kuvuka katika sehemu ya pili ya barabara hadi kufikia majengo haya ambapo watu walikuwa wanalala. Ni kisa ambacho kilitokea usiku wa manane.
Suala la wahamiaji lapewa kipaumbele katika mkutano wa Muungano wa Ulaya mjini Brussels, huku vuta nkuvute ikizidi miongoni mwa nchi hizo. Takriban wanawake watatu huuawa na wapenzi wao kila siku Afrika Kusini, huku hatua za kuwachukulia sheria wahusika zikiwa finyu.
Na katika habari za michezo usiku huu, Afrika yaangukia pua. Simba wa Teranga waliokuwa tegemeo la kuitoa Afrika kimasomaso yafungishwa virago baada ya kuzabwa na Colombia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Watu 15 wamekufa, 13 wametoweka na 70 kujeruhiwa wakati moto uliposambaa katika soko zima na majumba yaliyo jirani katika jiji la Nairobi. Shirika la msaada la kuokoa majeruhi linasema moto ulianza usiku wa manane katika ghala la mbao na kusambaa kabla kuzimwa saa 1:30 baadaye. Waokoaji wanasema baadhi ya watu waliteketea huku wengine walivuta moshi wa sumu wakati wakijaribu kuokoa mali zao. Ansoi anaarifu kutoka Nairobi.
Moto ulianza katika maduka ambayo yalikuwa hapa ya kuuza mbao, na tunaelezewa kwamba ulienea kwa kasi mno na kuvuka katika sehemu ya pili ya barabara hadi kufikia majengo haya ambapo watu walikuwa wanalala. Ni kisa ambacho kilitokea usiku wa manane. Kwa hivyo watu walikuwa na familia zao pale na baadhi yao walitoroka, lakini kuna wale ambao walipatikana wakachomeka pale. Kuna miili ambayo ilipatikana asubuhi ikiwa imechomeka kiasi cha kutoweza kujulikana. Baadhi ya watu pia tunaelezewa kwamba walipoteza maisha yao kwa kukosa hewa. Millicent Achieng anasema alifika hapa punde baada ya dadake kumpigia simu kumwarifu kuhusu moto huo.
Kufika nikampigia, uko na wapi? Juu nilipata moto ishafika mahali pao. Akaniambia niko ndani na siwezi toka, moshi imeniweka chini na mtoto tuko naye. Aya, kidogo tukaambia Masai alifunga gate, ati fungua gate. Masai akatuambia ati hawezi fungua gate, mwenye nyumba amekataa asifungue gate, watu wataiba. Dakika kidogo upepo imeleta moto ikaingia ndani. Sasa kufika saa 10:30 nikampigia ashiki phone. Saa 11 nampigia ashiki phone. Hivyo tu mpaka saa hii phone ni mteja.
Soko hili limekuwa na visa kadhaa vya moto ambavyo hutokea hususan nyakati za usiku. Wauzaji sasa wameanza kukadiria hasara kubwa waliopata.
Wamejaa, wengine wanajaribu kuzima moto na moto ya huku sasa na maji ya huku kuzima, kumwagilia hiyo maji uone kama at least itaacha kuenea kwa maduka, kwa hizi maplot hivyo.
Tumehisi vibaya sana sababu hii ni kitu inaweza okolewa, sababu hii ni hasara kubwa sana. Tunaona serikali yetu wakuje wakae pamoja, waongee, waone venye tunaweza ondoa hii shida ya moto Gikomba.
Gikomba ni mojawapo ya masoko makubwa kabisa katika kanda hili la Afrika Mashariki. Hata hivyo, kutokana na visa vya moto ambavyo vinatokea hapa takriban kila mwaka, wauzaji wanasema kwamba wanapata hasara kubwa. Mwaka uliopita, baada ya visa viwili vya moto kuripotiwa, Rais Kenyatta aliunda jopo la kuchunguza chanzo cha mioto hiyo. Hata hivyo, matokeo ya uchunguzi huo hayakutolewa kwa umma, na sasa wauzaji hapa Gikomba wanataka majibu.
Ni Ansoi huyo, taarifa yake ikiwa soko la Gikomba mjini Nairobi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Kampuni ya Kifaransa inayotengeneza saruji Lafarge imefunguliwa mashtaka kwa kushirikiana kufanya makosa ya jinai dhidi ya binadamu kwa kuyalipa makundi ya jihadi nchini Syria ili kuiacha karakana ya saruji kuendelea kutengeneza saruji. Kampuni hiyo ilisema kundi dogo la wafanyakazi katika kampuni yake tanzu ilihusika na uvunjaji wa sheria za ndani ambao haujawahi kutokea. Wakimbizi wapatao 400 waliokuwa wakiishi nchini Lebanon wamerejea majumbani mwao nchini Syria. Familia zilizokuwa zikiishi katika mji wa Asal ulioko mpakani walipandisha mizigo yao kwenye magari halafu wakavuka mpaka kwa magari hayo. Huo ulikuwa ni mfano adimu wa mpango uliotayarishwa wa kuwahamisha watu waliotawanyishwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Shirika la Afya Duniani linasema maendeleo muhimu yamefanyika katika mapambano dhidi ya kuzuka kwa ugonjwa wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu 38 wamekufa tangu ugonjwa huo ulipogunduliwa mwezi Mei, lakini Shirika la Afya Duniani linasema kwa sasa hakuna wagonjwa waliothibitishwa kuwa na maradhi hayo nchini humo. Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe amewasili nchini Tanzania kwa ziara ya kiserikali ya siku mbili. Hii ni ziara ya kwanza kwa Mnangagwa kwenda Afrika Mashariki tangu alipoingia madarakani mwaka jana. Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania imesema ziara hii inalenga kuimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Viongozi wa Muungano wa Ulaya wametoa wito wa kuchukua hatua za haraka kushughulikia suala la wahamiaji ambalo limetawala mkutano wao ulioanza leo mjini Brussels. Lakini umoja wao ni mdogo wa kujua ni hatua gani za kuchukua na kwa namna gani. Njia mojawapo inatazamwa sasa ni makubaliano na nchi za Kiafrika kuzuia watu wasihame, lakini baadhi ya nchi zinataka kuangalia kwenye udhibiti mkali zaidi wa mipaka au mgawanyo wa idadi sawa ya wahamiaji hao. Rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk amesema kushindwa kufikia makubaliano kunaweza kusababisha kufunga mipaka ndani ya nchi bila utaratibu. David Wafula ana maelezo zaidi.
Mkutano mwingine kwa mara nyingine. Viongozi wa Muungano wa Ulaya wanakutana mjini Brussels wakiwa na tahadhari kuhusu maamuzi ya kiimla na vuguvugu la kupinga muungano huo. Mada ya moto bado ni wahamiaji, hasa wanaotoka Afrika. Italia ina msimamo mkali. Waziri mkuu wake mpya Giuseppe Conte ametishia kuzuia tamko la pamoja kuhusu wahamiaji katika mkutano huu.
È una possibilità che non voglio considerare, ma se dovessimo arrivare a questo, sicuramente per parte mia non arriveremo a conclusioni condivise.
Ni swala ambalo natumai sitaacha kuliangalia, lakini tukifikia mahali hapo, kwa niaba yangu, hatutaafikia mwafaka wa pamoja.
Grazie.
Kwa uamuzi huo, Italia inapambana na kansela wa Ujerumani Angela Merkel anayetetea ipatikane namna mwafaka ya kuwasaidia wahamiaji.
Aber die mit der Migration.
Ulaya inakabiliwa na changamoto nyingi, lakini uhamiaji linakuwa ni suala la hatma kwa Muungano wa Ulaya. Ama tunadhibiti kwa namna ambayo nchi za Afrika zinaamini kwamba tunaongozwa kwa misingi na tunatengenea uhuru na umoja wetu, au la sivyo, hakuna atakayeamini mfumo wa misingi yetu inayotuunganisha.
Merkel amekuwa kiongozi mwenye nguvu zaidi Ulaya, lakini hataki kushuhudia muungano ukitikisika ikiwa makubaliano kuhusu wahamiaji hayatafikiwa, ikiwemo Italia. Changamoto ya muungano wa Ulaya kuhusu wahamiaji imeongezeka katika miaka ya karibuni, huku vuguvugu linalopinga muungano huo kwa nchi wanachama nalo likiongezeka. Na kwa Ujerumani, Angela Merkel anakabiliwa na shinikizo kutoka serikali yake. Amepewa hadi mwisho wa mwezi huu awe amepata mwafaka utakaoruhusu Ujerumani kutochukua wahamiaji wengine waliokwisha sajiliwa Ulaya. Ujerumani tayari imepokea wahamiaji zaidi ya milioni 1 tangu mwaka 2015. Katika mkutano huu, viongozi wa Ulaya wanatumai kupitisha maamuzi yatakayozuia wahamiaji kutoka nje ya nchi za Ulaya, hasa Afrika. Hata hivyo, hakuna uwezekano wa makubaliano ya mpango wa lazima wa kuchangia mzigo wa wahamiaji, kuondoa wakimbizi katika nchi zinazopakana na bahari ya Mediterania kama Italia na Ugiriki. Mkutano huu wa siku mbili, ambao baadhi wanauita mama ya mikutano yote, unabeba mada muhimu. Haijulikani ikiwa suala la uhamiaji lililosababisha shinikizo kwa viongozi hawa wa mataifa ya Ulaya litapata suluhu la haraka. David Wafula, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Watu 15 wamekufa na 70 kujeruhiwa wakati moto uliposambaa katika soko zima na majumba yaliyo jirani katikati ya jiji la Nairobi.
Viongozi wa Muungano wa Ulaya wametoa wito wa kuchukua hatua za haraka kushughulikia suala la wahamiaji ambalo limetawala mkutano wao ulioanza mjini Brussels. Afrika Kusini imeshuhudia ongezeko la mauaji ya wanawake yanayofanywa na wapenzi wao. Wanawake wanaonekana kuwa katika hatari mno kwenye nyumba zao wenyewe, ambapo silaha hutumika na hatimaye kuuawa. Wataalamu wanasema utegemezi, waume kuhisi hawafai na hofu ni baadhi ya mambo yanayochangia katika nchi ambayo zaidi ya nusu ya wanawake hawana ajira. Pia baadhi ya wanawake kukosa uwezo wa kutofautisha mapenzi na kudhibitiwa kunafanya ukatili dhidi ya wanawake kuwa mgumu zaidi kupambana nao. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Mandi Madumo ni mmoja kati ya wanawake wengi nchini Afrika Kusini ambao wanaishi kwa hofu. Alidungwa kisu mara kadhaa na mpenzi wake akiwa nyumbani kwake.
And he started to stab me.
Alianza kunidunga kisu. Nilishtuka kwa sababu sikuelewa kilichoendelea. Nilijaribu kumsukuma na kisha sote tukaanguka chini.
Hii haikuwa mara ya kwanza.
Nilijua nilikuwa nimeona ishara. Alipenda kunitawala na kuonyesha ananimiliki.
Thembi Mapanga alimwagiwa petroli na kuchomwa na mpenzi wake.
I'm confused until it threw.
Nilichanganyikiwa aliponimwagia petroli na tuling'ang'ania kibiriti kwa muda.
Makovu ya Thembi ni ishara tosha ya nchi inayokabiliwa na unyanyasaji wa kijinsia, na wanawake wamejitokeza mitaani kuandamana kuhusu shida hili.
We normalize it. And I think we kept quiet so long that it got to a stage whereby
Tumefanya kuwa kitu cha kawaida na tulikaa kimya kwa muda mrefu hadi sasa imekuwa shida kubwa mno.
so staying in,
Kusalia katika uhusiano kama huu kunamaanisha utakufa tu.
not gonna stay in there being abused every day and survive.
Huwezi kukaa katika uhusiano unaodhalilisha kila siku na upone.
It's either you physically die or you emotionally die.
Utakufa kimwili au kiakili.
Takriban wanawake watatu huuawa na wachumba wao kila siku nchini Afrika Kusini. Hata hivyo, idadi ya wanaohukumiwa kutokana na makosa haya ni ndogo mno.
It is reaching a crisis situation. Some they call it a crime of passion,
Imefikia hali ya hatari. Wengine wanaita uhalifu unaotokana na mapenzi, ambayo ni jambo la hatari sana, lakini ni vigumu kwa polisi kuchukua hatua kwa sababu tuna mashahidi wachache na pia shahidi mkuu huenda akawa ndiye mhalifu.
which is very dangerous because you have very few, any witnesses. Usually the main witness is the same is the perpetrator.
Lakini hadi pale suluhu itakapopatikana, wanawake wa Afrika Kusini wamehimizwa kujiokoa wenyewe.
There's a reason why I've survived, to be the voice of all the women who died in the hands of their partners.
Kuna sababu sikufa, ili niwe sauti ya wanawake wote waliokufa mikononi mwa wachumba wao. Ninahisi kuwa sababu itakuwa ile ile, wivu na kutaka kuwatawala wachumba wao. Kwa kweli mimi niliokoka.
Beryl Wambani, BBC.
Muuguzi mmoja wa London amekuwa raia wa kwanza wa hapo Uingereza kushtakiwa chini ya sheria ya nchi hii inayopinga utumwa mamboleo kwa makosa yaliyofanyika nje ya Uingereza. Josephine Iyamu amepatikana na hatia ya makosa matano ya kufanya magendo ya kusafirisha watu. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Josephine Iyamu anayeonekana wakati akikamatwa katika uwanja wa ndege wa Heathrow nchini Uingereza amekuwa akiishi maisha aina mbili: muuguzaji kusini mwa mji wa London, lakini pia anafanya kazi ya magendo ya kusafirisha wasichana kwa ajili ya ngono. Iyamu ambaye waathiriwa wake anajulikana kama Madam Sandra, akiishi kusini mwa London, lakini pia anamiliki nyumba hii katika mji wa Benin City nchini Nigeria. Kwa watu wa eneo hili, hili ni jumba kubwa na haiwezekani kulipia kwa mshahara muuguzaji anayefanya kazi kwa muda tu. Nchini Nigeria pia aligombea kuwa mwanasiasa eneo analoishi, akiahidi kutetea haki za wanawake. Mmoja wa wasichana aliyemsafirisha kimagendo hadi Ulaya alikuwa na umri wa miaka 21 tu. Alichukuliwa hadi Ujerumani. Hataki kujitambulisha, hivyo tunampa jina la Blessing.
She promised me that when I
Ameahidi kwamba nikija Ujerumani atanitunza na daima atakuwa nami.
Blessing anafanya kazi katika danguro hii na kulala na wanaume 15 kila siku, huku Madam Sandra akimshinikiza kila mara kumpa pesa.
It was not easy.
Si kitu rahisi, daima naanza saa 9 jioni hadi saa 12 asubuhi. Huniita na kutaka pesa. Anataka pesa, pesa tu.
Hapa ndiko Josephine Iyamu anapoajiri waathiriwa wake. Kwa muda mrefu eneo hili limekuwa likijulikana kuwa ni pahala pa biashara ya ngono nchini Nigeria. Kwa vile hakuna fursa za kiuchumi kwa wanawake na vile kuhusudu wale ambao wamefanikiwa, hapa kumekuwa kama ni ardhi yenye rutuba kwa kuajiri.
Inakuwa umezoea kuona mabibi hawa kutoka Ulaya. Wanaonyesha utajiri wao sana. Hatujui wamekwenda huko kufanya nini. Wamenunua magari, wana pesa, wamejenga majumba, vitu kama hivyo. Hivyo familia nyingi za Benin zinataka hayo.
Wasichana wa Benin wanajulikana kwa kwenda Ulaya kwa sababu wanaamini kuwa ndiyo njia pekee ya kujipatia pesa. Hawaamini kufanya biashara.
Baadhi yao wanaona wenzao wamekwenda huko, hawajui wameendea nini, wakiona tu vitu vinavyowashawishi wanapokuja, pesa, kujenga majumba na vitu vyote kama hivyo.
Na kweli Blessing hakujua gharama ya kwenda Ulaya. Alipoajiriwa aliambiwa anadaiwa na Madam Sandra euro 38,000. Hata kujua kiwango hicho kinamaanisha nini.
Nafikiri pesa zilikuwa kidogo, lakini nilipofika nilihisi ni pesa nyingi sana. Ilibidi nilipe kodi ya nyumba, nilipe euro 120 kila siku. Lakini ikiwa sitofanya kazi, sitakuwa na pesa za kulipa.
Blessing angelipenda kubaki Ujerumani na kuwa msusi, lakini anaweza kusafirishwa na kurejeshwa. Na baada ya yote aliyopitia, kurejea leo kutoka nchini Nigeria, wakati bado akiwa na ndoto ya maisha mema. Suluma Kasim, BBC.
Na baada ya kidogo katika matangazo haya tutatazama uhamisho wa mkongwe huyu wa soka wa England ambaye sasa amesaini mkataba mpya katika timu mpya katika nchi mpya. Zawadi Machibya atakuwa na habari hii na matokeo ya mechi za kombe la dunia zinazoendelea. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante Zuhura Yunus. Colombia wamejihakikishia kuingia katika ngazi ya mtoano katika kombe la dunia kwenye kundi H lililokuwa na panda shuka nyingi katika dakika 90 ambazo zimeshuhudia Senegal wakifungwa bao 1-0. Matokeo haya yanamaanisha Simba wa Teranga wanarudi nyumbani na huku Colombia wakimaliza kileleni katika kundi hilo. Senegal wakati fulani walikuwa na uwezekano wa kusonga mbele kwa kuongoza kundi, lakini bao la Colombia na matokeo ya Japan na Poland yakaiondoa timu pekee ya Afrika iliyokuwa imesalia, Urusi. Japan wamefuzu kibahati baada ya kufungwa bao 1-0 na Poland na bado kufanikiwa kupenya kuingia katika ngazi ya mtoano. Mchezo kati ya Japan na Poland ulidorora katika robo saa ya mwisho kutokana na matokeo katika mchezo wa Colombia na Senegal. Colombia wamemaliza juu katika kundi hili. Japan wanasonga mbele licha ya kuwa na pointi sawa na Senegal. Lakini kutokana na sheria ya nidhamu ya FIFA, Senegal wanafunga virago kwa kuwa na kadi 6 za manjano ikilinganishwa na kadi 4 za Japan. Colombia sasa watakutana na England au Ubelgiji. Na England na Ubelgiji wapo uwanjani hivi tunavyozungumza katika mchezo wa kundi G, timu zote zikiwania kumaliza kileleni katika kundi hilo. Na mpaka sasa matokeo ni kama unavyoona hapo. Hakuna magoli bado. Mchezo mwingine ni kati ya Panama na Tunisia ambao wote wanacheza mechi ya kukamilisha tu ratiba. Matokeo ya mechi hizi zote utayapata katika bbc.com/Swahili. Mshambuliaji wa Everton Wayne Rooney amesaini mkataba wa miaka 3 na DC United ya Marekani. Atajiunga rasmi na klabu hiyo ya ligi ya MLS wakati dirisha la usajili la Marekani litakapofunguliwa Julai 10. Hakuna ada yoyote ya uhamisho iliyotolewa, lakini DC United imekubali kulipa fidia kwa Everton. Mkataba aliosaini mchezaji huyu wa zamani wa kimataifa wa England una thamani ya pauni milioni 10. Atakuwa mchezaji anayelipwa zaidi katika historia ya DC United. Rooney atacheza mechi yake ya kwanza kwenye uwanja mpya wa DC United Julai 14. Naam, ni hayo tu Zuhura katika habari za michezo.
Shukrani sana Zawadi kwa taarifa hizo za michezo.
Na huku maelfu ya mashabiki wa kandanda kutoka kote ulimwenguni wakiwa wamewasili Urusi mwezi huu kwa kombe la dunia, wenyeji wanapata ladha ya utamaduni mbalimbali. Wachumba wawili wanaoishi St Petersburg kutoka asili tofauti wanatumia mashindano haya kuwafunza Warusi kuhusu nyimbo za reggae. Alex Murithi anasimulia zaidi.
Orisha na Shelkei ni wasanii wa muziki wa rege na pia wachumba na wanaishi St Petersburg. Orisha ni Mrusi, Shelkei ni mzawa wa Jamaika. Wamekuwa wakiwatumbuiza watu katika kombe la dunia. Wanaona mashindano haya ni wakati mwafaka wa kuwafunza Warusi kuhusu muziki wa rege na hata wameandika wimbo kuhusu kombe la dunia. Warusi wengi hawajasikia muziki wa rege. Maoni yako ni yapi kuhusu muziki wenu wa rege?
Wanauliza ni nini? Kwanza kabisa wanasema muziki wa aina gani? Ni mtindo gani? Hata watu ambao husikiliza muziki wanauliza ni nini?
Huku wachumba hawa wakisema kuwa hawajabaguliwa kwa misingi ya rangi, baadhi ya watu weusi nchini Urusi wanapambana na ubaguzi. Lakini kuwepo kwa mashabiki wa kutoka mataifa mbalimbali nchini Urusi kumewafanya wenyeji kukumbana na tamaduni tofauti tofauti.
Mchanganyiko wa watu, watu weusi, watu wa rangi tofauti tofauti, tamaduni tofauti, jamii tofauti. Kwa hivyo Warusi wanapoona hivyo wanastaajabu.
Even in St. Petersburg you can see how people from
Unaweza kuona jinsi gani watu wa nchi tofauti na kutoka mataifa tofauti wanavyostarehe kwa pamoja, wanacheza dansi kwa pamoja, wamevinjari.
Nadhani wakati mwingi uadui hutokana na hofu. Kwa hiyo nadhani kuwepo kwa kombe la dunia, mziki wa rege na hata kutuona pamoja kumeweza kupunguza lile pengo na kuondoa hofu hiyo. Ni sawa kuzungumza na kujiburudisha kwa pamoja. Unajua mtu huyu hayuko hapa kukutishia. Wako hapa tu kujiburudisha kama wewe.
Alex Mureithi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusiana na kombe la dunia Senegal leo ndo tumewaaga. Tunaanza naye Solomon Njiku kupitia ukurasa wetu wa Facebook, anasema poleni sana mashabiki wa Senegal, nikiwemo na mimi, hakika dunia imenuna sana basi tu. Manjo Sir Mtakatifu anasema shida ni kwamba wachezaji wa Senegal waliingia kwa nia kupata sare. Katika soka huwezi kutafuta sare ya bila bila, kwani hujui kitakachotokea. Na Francis Mkilima anasema walionyesha kujilinda zaidi kipindi cha pili kuliko kushambulia, wamevuna walichokipanda. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter, Twitter yangu @VenusNyota. Na hatimaye hizi ni picha ambazo utatabasamu kwa mbali. Huyu si mbwa wa kawaida, huyo anaitwa Poncho, utamwona sasa hivi. Anamilikiwa na jeshi la polisi la Madrid, na kama unavyoona hapo anaonekana anaweza kutoa huduma ya kwanza ya kumzindua mtu. Sidhani anamuumiza, anatoa huduma ya kwanza hapo. Unaona anatuonyesha namna inavyofanywa. Kandamiza, kandamiza, sikiliza pumzi. Kandamiza, kandamiza, sikiliza pumzi. Kinaona hapo kamlamba uso kidogo, hatari. Ndio mambo ya mbwa tena. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi ni Zawadi Machibya, asante kwa nasi.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Mbwa nyumbani.